Zako zadumu milele na milele. Tusimame, tusimame juu. Wema wako, maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Milele na milele. Amina.
Nitainama kwenye kiti chako, nitaabudu kwenye kiti chako Bwana, milele nitakupenda sana Yesu, milele nitakuheshimu Bwana, milele nitaimba fadhili zako,
Milele na milele. Amina. Milele na milele. Amina. Milele na milele.
nitasema wewe ni Mungu Bwana, milele ni wewe unayetenda haya.
Amina. Milele na
Milele na milele na milele, Bwana, milele ni wewe peke yako, milele kwenye maisha yangu tangu ni wewe peke yako Bwana, milele na milele, milele na milele.
amina. Milele na milele. Amina. Milele na milele.
Amina.
Amina.
Bwana, milele na milele.
Milele. Weka mikono yako kifuani. Tunaungana na Watanzania wote kwa ajili ya kuomba kwa ajili ya uchaguzi kwenye taifa la Tanzania. Tukiwa hapa jijini Dar es Salaam, tunaungana na Watanzania wengine duniani kote, sisi kama Watanzania. Lakini Mungu ametupa mamlaka ya kutamka jambo kwenye taifa letu. Mungu ametupa neema ya kutamka jambo kwenye Tanzania yetu. Kama Mungu ameruhusu tuwe wa Tanzania, maana ameruhusu tutamke Tanzania. Ameruhusu tuiombee Tanzania. Sema, Bwana Yesu. Hey Bwana Yesu, asante kwa ajili ya nchi yangu. Asante kwa ajili ya Tanzania. Ninafurahia sana kuzaliwa Tanzania. Ninafurahia sana kuwa Mtanzania. Asante kwa uchaguzi mkuu. Bwana Yesu, uchaguzi wa taifa letu tunauweka mikononi mwako. Serikali yetu tunaiweka mikononi mwako. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kila ngazi ya uongozi tunaiweka chini ya uangalizi wako. Mungu, tusaidie. Tanzania ni ya kwetu. Tanzania ni ya kwako. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ninatamka amani kwenye taifa langu. Ninatamka utulivu kwenye taifa langu. Ninatamka neema kwenye taifa langu. Ninatamka kibali kwenye taifa langu. Hakuna magonjwa kwenye taifa langu. Hakuna vurugu kwenye taifa langu. Taifa langu Tanzania, wewe ni taifa teule. Taifa langu Tanzania, wewe ni taifa teule. Ninakubariki Tanzania. Ninakubariki Tanzania. Umebarikiwa Tanzania. Umeinuliwa Tanzania. Tanzania ya neema. Tanzania ya baraka. Wakati unapiga makofi, piga makofi. Tanzania ya neema. Tanzania ya baraka. Tanzania ya ushindi. Tanzania ya kibali. Tanzania ya amani. Mimi Mtanzania nabariki taifa langu. Sema amen. Sema Bwana Yesu, asante kwa ibada hii. Neno lako ndio taa yetu, utusaidie. Kila mmoja hastahili Kupewa utukufu wako, bali wewe Bwana tunakupa heshima na utukufu katika jina la Yesu. Shangilie Bwana kwa makofi. Hakuna kama wewe, hakuna, hakuna kama wewe, hakuna, yeah, hakuna we, hakuna, yeah. Piga makofi. Oh, hakuna, hakuna, hakuna tena. Ora basa. Hakuna kama wewe, wenye upendo wa kweli. Oh, hakuna kama wewe, wenye hatari umetutoa. Hakuna kama wewe. We Kiara nunu mwe Kiara, we Kiara nunu mwe Kiara, we Kiara nunu mwe Kiara, we Kiara nunu mwe Kiara. Sema Kiara, Kiara nunu mwe Kiara. Imba kama hutaki tu. Kiara nunu mwe Kiara. Sema Kiara, Kiara nunu mwe Kiara, we Kiara, Kiara nunu mwe Kiara. Pigie Bwana makofi mengi ya vigelegele. Ongeza tena shangwe na nderemo. Asante praise and worship team. Mungu awabariki. Jina la Yesu. Asante kwa neema yako na nguvu zako kuu. Ninalibariki neno lako, ukaongee nasi kwa utukufu wako katika jina la Yesu Kristo. Wote tuseme amen. Sema amen. Sifa ya kwanza ya siku yetu ya leo, sikukuu hii, ili ijulikane hii ni sikukuu, sifa ya kwanza ni kelele. Sifa ya kwanza ni nini? Ni kelele. Yaani kama wewe sio mpiga kelele, wewe sio mtoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Watoto wa Mungu wote tunakuwa tuna fujo. Sema fujo. Nisikie kelele za wainjilisti wenye uhai. Pigie Bwana kelele nyingi katika jina la Yesu. Unapigaje kelele umekaa kwenye kiti kama? Pigie Bwana kelele, piga kelele, piga kelele. Piga kelele tena. Piga kelele tena. Piga kelele tena. Waliokubaliwa na Bwana wako wapi? Waliokubaliwa na Bwana wako wapi? Tuliokubaliwa na Bwana tuko hapa leo. Tuliokubaliwa na Bwana tuko hapa leo. Tuliokubaliwa na Bwana tuko hapa leo. Sema amen. Haleluya. Unajua kelele zilizoangusha kuta za Yeriko sio kelele ndogo. Naomba tupige kelele kwenye ibada hii. Amen. Na kama unaona mwenzako apige kelele na ana wigi, mvue hilo wigi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, vua hilo wigi hapo. Sema amen. Sema aya ya. Mchakato wa kimbingu wapi? Duniani. Sema amen. Tuna mchakato wa kimbingu katika dunia. Sema amen tena. Usiwe bize sana kuandika kuliko kunisikiliza. Sema amen. Siku moja nikiwa nafundisha kongamano la wamama, nikawa nimepita kwa wamama fulani nyuma. Wamama walikuwa wamekaa. Nafundisha, mama mmoja alikuwa busy sana. Sasa wakati naangalia kwenye diary yake nikaona mchango wa send off. Sema amen. Alafu yeye ndio wa kwanza, ukisema sema amen, anasimama kabisa. Kumbe anakumbuka michango. Haleluya. Nikaona kichwa cha habari, mchango wa send off, inapigwa tiki tu 70,000 tiki. Sema amen. Kwa hiyo kuanzia siku hiyo nikasema bora tusikilizane. Haleluya. Maisha hapa na kuna mwingine anakumbuka rejesho tu. Atarudishaje rejesho siku ya leo?
Haleluya. Sasa ni vyema ukiandika haraka, rudi usoni tuangaliane. Sema amen. Na wote ambao wanatuangalia kwa njia ya mtandao tupige makofi kwa ajili yao. Amen. Mchakato wa kimbingu duniani. Mbingu ni taasisi kama taasisi zingine, lakini taasisi hii ni taasisi ya rohoni ambayo CEO wa taasisi hii ni Mungu mwenyewe. Sema amen. Sasa mbingu duniani inapokuwa na mchakato, kuna vitu vinatakiwa kufanyika duniani, kuna vitu vinatakiwa kutokea duniani, kuna vitu vinatakiwa kuonekana duniani. Hii mbingu inapotafuta mchakato ili hivyo vitu vitokee, ni lazima atafutwe mimi na wewe ili vitu vitokee. Sema amen. Kama ilivyo serikali inatafuta watu, ndio maana watu wanaajiriwa serikalini, si ndio? Serikali ina mikakati, inahitaji afya ziwe bora, madaktari wawe vizuri. Maana yake nini? Taasisi ama serikali inapokuwa inafanya mambo, kuna watu wanaaminiwa kuitumikia serikali. Ili vitu vya serikali vitokee, ni lazima wawepo watu wanaotumikia nini? Serikali. Bwana asifiwe sana. Sasa katika ufalme wa Mungu, ili vitu vya mbinguni vitokee duniani, ni lazima atafutwe mimi na wewe, ili hivyo vitu vigeuke kuonekana katika dunia. Tunaelewana vizuri? Ndio maana kuna mtu anaibuka anaitwa mtume, kuna mtu anaitwa mwalimu, kuna mtu anaitwa mchungaji, kuna mtu anaitwa mwinjilisti. Lengo ni nini? Project za mbinguni ziendelee duniani kama kawaida. Sema amen. Sasa huu mchakato unapofanyika, Mungu haangalii kama wanadamu wanavyotuangalia. Sema amen. Mungu haangalii kama wanadamu wanavyotuangalia. Kama wanadamu wangepewa nafasi ya kutuchagua, wasingetuchagua. Hiyo sura ulionayo, kama ndugu zako wangepewa neema ya kukupa sura, wasingekupa hiyo sura. Sura tu yenyewe wanaionea wivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu kwa sababu ndiye ametuchagua, haangalii nani alifanya nini, haangalii historia yako. Akiamua kukuchagua, amekuchagua peke yake. Na akiamua kukufanya kuwa baraka, haangalii kama wanadamu wanavyoangalia. Huyo ndio Mungu ninayemhubiri hapa kwa jina la Yesu. Haleluya. Nimekuambia naomba kelele zako za kutosha. Mimi mpaka kigelegele napiga. Napiga kigelegele dakika kadhaa bila kukata. Haleluya. Unajua si Wanyakyusa tunakodishwa mpaka kulia misibani. Tuko vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko vizuri, yani kelele za kutosha. Sema amen. Kwa hiyo kama una mluzi piga mluzi. Lakini ukiona mtu mwingine tena apigi kelele na yuko hapa ana upala, unashusha kibao hapo. Pa. Yaani hakikisha kama kuna kitu kikipiga kinatoa mlio, leo kitoe mlio. Kwa sababu sikukuu hii sio ya kawaida. Na taifa lote linasherehekea sikukuu hii. Ni lazima kelele zipigwe hapa katika jina la Yesu. Ni lazima kelele zipigwe hapa katika jina la Yesu. Ni lazima shangwe zisikike hapa katika jina. Sema haya ya. Bwana asifiwe. Unajua kuna kaneema ukipiga kelele hata kama unadaiwa. Unashangaa yule mdaiwa wako anakusamea baada ya ibada. Mchakato wa mbingu katika dunia unaanza na mtu tangu anapozaliwa. Tangu anapozaliwa mbingu inaanza mchakato na mtu. Amen. Mbingu inaanza kumwandaa mtu tangu. Kama una ndugu yako ni mvuta bangi, kama una ndugu yako ni mlevi, kama una ndugu yako humuelewi, dishi lina yumba yumba, bado inawezekana mchakato unaendelea. Kuna siku dishi itakaa sawa. Amen. Kama una ndugu yako unamwona, mbona imani yake haieleweki, mbona hapendi ibada? Mungu anaanza na mtu tangu kuzaliwa, bado ameshikiliwa katika ulimwengu wa roho. Nyakati na majira yanapofika, Mungu atamweka kwenye mstari. Usimkatie tamaa ndugu yako, usimkatie tamaa rafiki yako, bado muda upo na Mungu ana jambo na yeye katika jina la Yesu. Unajua mamangu, dhambi kubwa ya ulokole wa Kristo, watu wote duniani, yaani watu wote wa Kristo, Kila aina ya dhehebu. Dhambi kubwa makanisani ni dharau. Dhambi kubwa ni nini? Hakuna watu wana dhambi wa Kristo kubwa kama ya kudharauliana. Yeye anatubu uzinzi, anatubu utapeli, anasahau dhambi, anasema amdharauye mwenzake, anafanya dhambi. Mwangalie mwenzako usoni, mwambie leo natubu, nilikuwa nakudharau sana. Bwana Yesu asifiwe. Huyo huyo uliyekaa naye hapo, mbingu ina mpango naye, Mungu ana mpango naye. Hata kama unamuona sura yake kama limao, bado Mungu ana mpango naye. Hata kama unaona ana matege, Mungu ana mpango naye. Hata kama unaona hajui maandiko, Mungu ana mpango naye. Oh my God. Hata kama anarudia gauni moja Jumapili nne, Mungu ana mpango naye. Dhambi ya kanisa ni kuchukuliana poa. Mdharau mwenzake afanya dhambi, ni dhambi kubwa mno. Simchukulie poa mwenzako. Hata kama anasuka nywele hazieleweki. Haleluya. Bado kuna namna Mungu hatuchukulii poa. Neema ya Mungu. Kwa nini nasema dhambi kubwa ni kudharau? Yaani nasema hivi, Mungu anapokuwa na mchakato na mtu, hamchagui kama sisi tunavyomchagua. Hamwangalii kama sisi tunavyomwangalia. Sasa kama kuna vitu tunaviomba chini ya jua, haviwezi kutokea kutumia mbuzi, lazima atumiwe mtu. Mungu angekuwa anatumia nguruwe tusingekuwa hapa. Lakini hili jambo litokee, lazima awepo mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke ili mambo yatokee. Lakini kuna vitu vingine tumejizuilia kwa sababu hatuheshimiani. Mheshimu jirani yako hivyo hivyo. Kuna namna Mungu anaweza kapitisha muujiza mkubwa kukutumia na huyo. Amen. Kuna neema inaweza ikapitia hapo kufika kwako. Kwa hiyo tunapozungumza mchakato wa mbingu duniani, unamwandaa mtu kuwa daraja na baraka kwenye maisha ya watu. Na ndio maana niko hapa kusema ndugu yako na jirani yako hata kama aweje, usimkatie tamaa. Kuna majira Mungu anaweza akafanya jambo jipya, kwa sababu mchakato unaendelea. Mwambie jirani yako mchakato unaendelea. Mwambie usinione hivi, usimuone aibu. Mwambie usinione hivi. Mwambie mchakato unaendelea. Mwangalie tena usoni, mwambie usinione nimepauka. Mchakato unaendelea. Luka 1 mstari wa 26. Mstari wa 26. Pata msomaji uliyesoma somo la pili. Karibu tusomee hapo. Amen. Tutaenda speed sana. Wangapi wanalipenda neno la Mungu? Safi kabisa. Luka 1 mstari wa 26. Ndio, nimesema mchakato unaanza tangu kuzaliwa. Karibu.
Luka 1 mstari wa 26.
Ndio.
Maneno yameandikwa.
Ndio.
Mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu
Malaika Gabrieli alitumwa na nani? Na Mungu.
kwenda mpaka mji wa Galilaya,
Kwenda mpaka mji wa Galilaya.
jina lake Nazareti,
Jina lake Nazareti. Twende kazi.
kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu.
Soma mstari wa 30.
Mstari wa 30. Malaika akamwambia,
Malaika akamwambia, usiogope.
usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu.
Mwanamume.
Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa Aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake.
Ndio. Hapo hapo Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Niangalie usoni. Mungu anatoa maelekezo kwa Mariamu namna ya kuzaliwa kiumbe mtoto Yesu. Amen. Anayetafutwa hapa ni mtetezi wa ulimwengu. Anayetafutwa hapa ni mtetezi wa kanisa. Anayetafutwa hapa ni msaada kwa kanisa la Bwana.
Nini kinachofanyika? Taratibu za kumzaa zinaanza. Wamama mko hapa mna watoto, kuweni makini na watoto wenu. Taratibu za mtoto wako kwenye ukuu zinaanzia akiwa mdogo. Unanielewa vizuri? Ukipoteza time wakati mtoto anakuwa, umepoteza ukuu wa huyo mtoto. Na hakuna jambo baya kama mtoto kuwa mwiba. Mtoto kuwa nini? Unajisikiaje flat screen inaibwa na mwanao? Unaikuta haipo. Alafu unaambiwa mtoto wako. Hichi kitu kinaumiza sana. Kwa nini? Tuwekeze muda sana kuangalia mtoto akiwa mdogo. Pale ndio muda wa kuwekeza. Invest kwa mtoto wako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na wakati shujaa anatafutwa, wakati mwanaume wa wanaume anatafutwa, wakati jambo linataka kutokea, mbingu ikaamua kumtafuta mwanamke Mariamu abebe kitakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mchakato wa Yesu mpaka leo hii tumepata neema ya kufa na kufufuka kwake ni kwa sababu alitafutwa tangu kuzaliwa kwake. Mchakato ulianza tangu anafanya nini? Anazaliwa. Haleluya. Mungu ametuweka hapa, alitujua kabla hatujazaliwa. Kuna namna Mungu anatupeleka mahali, bado tunahitaji kumwamini Mungu kila wakati, kwa sababu safari inaendelea na ahadi za Bwana sijawahi kusema uongo. Kuna wakati unakuja ni lazima zitatokea tu. Sema amen. Neema ya Mungu ilikuwa kubwa sana. Soma mstari wa 35. Mstari wa 35.
35 imeandikwa, malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli.
Aha. Aha.
Kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu.
Asante sana.
Wow.
Haleluya. Itazame. Mariamu anapewa zoezi la kumbeba Yesu tumboni. Inakuja ofa, sema ofa ya kuwa na uwepo wa Mungu juu yake kama kivuli. Inakuja nini? Ofa. Kwa nini uwepo kama kivuli ulikuwa unakuja? Kwa sababu Mariamu alikubali maagizo na maelekezo. Sema amen. Mariamu alikubali mbingu imtumie. Ndio maana ofa ikaja, utakuwa na uwepo juu yako kama nini? Kama kivuli. Kuna vitu haviwezi kutokea na kuna ofa hatuwezi kuzipata kama kuna vitu hatujaamua kuvifanya kwenye nyumba ya Bwana. Tunaelewana vizuri? Yaani ofa zinakuja, Mungu ana ofa za kutosha. Lakini sikiliza nikuulize swali. Mariamu angekuwa hajakubali kubeba kitakatifu, uwepo kama kivuli ungetoka wapi? Fikiria hapo. Amen. Tunaambiwa alipewa uwepo kama nini? Kama kivuli. Baada ya kubeba kitu kitakatifu, baada ya kumbeba Yesu tumboni, baada ya kukubali lile zoezi la Mungu na kutumiwa na Mungu, akaambiwa uwepo wangu utakuwa juu yako kama kivuli. Jina la Bwana libarikiwe sana. Baada ya kutoka hapa, tunaenda kuwasha moto wa injili kama wainjilisti. Uwepo kama kivuli utakuwa juu yetu. Baada ya kutoka hapa, kama ni kwaya tutaimba kwa moto mwingine ili uwepo uwe juu yetu kama kivuli. Kama ni wana maombi, tutaomba kwa viwango vingine ili uwepo uwe juu yetu kama kivuli. Kama ni mitume, tutafanya utume ili uwepo uwe juu yetu kama kivuli. Sema haya ya. Haleluya. Kwa Mungu hakuna vitu vya bure. Hakuna vitu, kitu kinakuja kwa sababu. Na hata ukiona mwenzako anakuambia nakupenda, akununulia hata Pepsi, ni mwongo. Nakupenda alafu hata Pepsi bigi hatoi. Huyo ni nini? Kama umekaa naye hapo na anakuambia nakupenda hata akununulie soda, mwambie wewe muongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna upendo usiokuwa na sababu na ambao hauna vitendo. Sema vitendo. Ubarikiwe mpendwa katika Bwana. Nakupenda. Unanipendaje bure? Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Yaani unaposema nakupenda, ingia wapi? Mfukoni. Nasema kwa maana jinsi akamtoa mwanawe pekee, kwa sababu aliupenda ulimwengu, akafanyaje? Siku tunamaliza ibada tutupige wote Pepsi mbili mbili. Unatuambia unatupenda na Pepsi juu.
Alafu kuna kitu kimoja kinaendelea kanisani. Unajua ile ubarikiwe mtumishi, ubarikiwe, ule ni utapeli. Unanielewa? Ni nini? Ni utapeli. Wewe unanibarikije sijakupa chochote? Nakupenda. Jamaa kaniambia ananifanya? Ananipenda. Haleluya. Huu ndio upendo wa kweli. Wale ambao wana upendo wa maneno, mimi nakutamkia kama mpako mafuta. Kama kuna watu wanakuambia wanakupenda, hawakupi maokoto, hawakupi chochote, Bwana awapeperushe katika jina la Yesu. Haleluya. Na kama uko hapo unataka kuwape, wanunulie waksi za vitenge, wanunulie soda, wape vocha. Huo ndio upendo katika jina la Bwana aliye hai. Wewe unatuambia unatupenda, una magauni kadhaa, hutoi hata moja. Na kama una nguo hapa, hugawi kwa wenzako. Mimi kama mpakwa mafuta sishindi kuagiza panya wa ulimwengu wa roho. Sema haya ya jina la Bwana libarikiwe. Tukitengeneza mazingira ya kuwa kitu kimoja katika upendo, kama ni injili itahubiriwa kwa viwango vya juu, kama ni maombi yataombwa kwa viwango vya juu, kama ni idara zitainuka kwa viwango vya juu, kama ni kamati zitainuka kwa viwango vya juu. Anampenda kule, anampenda, anampenda. Amepeleka Msimbazi. Pigie Bwana makofi tafadhali. Pigie Bwana makofi tafadhali. Haleluya. Tunatembea kwenye kanisa ambalo tutakubali kupeana furaha. Tutakubali kupeana furaha. Unajua kwa nini watu wanajinyonga sana? Wamekosa upendo. Alafu usione mtu anaimba kwa watu wana stress wewe. Yaani mtu anadaiwa rejesho sehemu 12. Si unanielewa? Hivi mtu akikosa upendo ajinyonge? Haleluya. Unajua usione mtu ametulia ibadani hapa, vichwa vimejaa stress. Yaani mtu amekaa ametulia anajua hii nyumba yangu itachukuliwa lini. Yaani stress ni nyingi. Na ukiona una stress wewe uishi duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitakachoweza kufanya tuendelee na stress ziwepo lakini tubaki salama ni upendo wa Kristo. Siku moja unanunua kuku nyama choma, unamwambia unajua wewe mwanakwaya mwenzangu mimi nakupenda sana. Unabeba kuku wako wa kuchoma. Peleka kuku wa kuchoma. Ukiona mpendo mwenzio anakuja nyumbani tu mikono mitupu, unajua ni utapeli. Wewe unakujaje nyumbani kwa mpendo mwenzio mikono mitupu? Unakujaje huna kitu? Yaani hata kama ukija na tenzi na Biblia bado ni nini? Ni utapeli. Kwa sababu tunahitaji upendo wa kutoa. Kama neno wewe unaletaje neno nyumbani kwangu? Tunalikutaga kanisani. Wewe unasema nimekuletea neno. Wewe unaniletea neno alafu nimekula maharage. Jina la Bwana libarikiwe. Hebeba jogo wako, mwambie mama fulani nimekuja. Nimekuja kukusalimia. Jogo yuko pale. Inatia uzito. Alafu uwepo wa Mungu unaongezeka. Amen. Kuna chakula ukimpa mwenzako akila, uwepo wa Mungu unafanyaje? Unaongezeka. Mimi nina kauli mbiu inasema maharage sio mboga. Kauli mbiu yangu inasema maharage sio nini? Maharage ni spare, kifaa cha uokozi kwa ajili ya kuokoa jambo fulani. Sio nini? Sio mboga. Haleluya. Ukiona mtu anakuambia anakula ugali na maharage tu, anakula ugali na spare. Amen. Lakini ana maharage hapa, kabichi iko hapa, samaki kidogo, weka hivi, huyo anakula. Kuna kula na kuvimbiwa. Sema amina. Sasa kuna vyakula ukila vina uwepo wa Bwana. Huu ni ufunuo unakupa. Kuna chakula ukila lazima wote unakimbizwa. Mmoja wapo ni maharage. Sema amen. Kama nyumbani maharage yanapikwa, basi hakikisha kuna vitu vingine vimejaa pembeni hapo. Sema amen. Anasema mara 100 duniani kisha uzima wa milele.
Moja ya 100 ni kuku wa kuchoma, samaki wazuri, nyama ya kutosha, ndio mara 100 duniani. Mbinguni tusilaumiane. Wewe unafika mbinguni unauliza pilau, pilau inatoka kama hujala hapo umepigwa. Haleluya. Hujavaa suti kali hapa umefanya nini? Umepigwa. Kuna watu watafika mbinguni wamechoka. Duniani tu ana kiatu kimoja, mbinguni. Kama mara 100 duniani viwanja tutanunua vya kutosha. Kama mara 100 duniani magari tutanunua ya kutosha. Kama mara 100 duniani watoto watasoma shule high class za kutosha. Kama ni mara 100 duniani tutanyuka pamba za kutosha. Kama mara 100 duniani tutakula vyakula vizuri. Kama mara 100 duniani tutasimamisha gorofa hapa, litasimama gorofa la kutosha. Kwa sababu mara 100 duniani. Piga kelele katika jina la Yesu. Piga kelele katika jina la Yesu. Haleluya. Toa baraka za ndani zitoe nje. Toa baraka za ndani zitoe tuzione. Una upako uonyeshe nje. Amen. Sema amen. Ujumbe huu tunaposema mchakato wa kimbingu duniani, ujio wa Yesu ulikuwa ni plani za mbingu moja kwa moja. Mungu anakujua kuliko watu wanavyokujua. Mungu anakufahamu kuliko watu wanavyokufahamu. Sema amen. Kinachotutafuna, tunahitaji watu watupende na watusapoti. Kazi ya kujisapoti ni ya kwako mwenyewe. Kuna wakati jitie moyo mwenyewe. Binadamu huwa wanaondoka. Ahadi nyingi ni za uongo. Jifunze kujipongeza mwenyewe. Jiangalie kwenye kioo kabla hujaja kanisani. Mwambie Mungu, mimi ni mzuri. Sema amina. Kaa kwenye kioo, jitie. Unajua kuna muda yani ukikaa kwenye kioo mwambie Bwana, hata kama nina komwe bado wewe ni Bwana. Haleluya. Sema amina. Yaani hivyo hivyo ulivyo, hakuna mtu kama wewe na hata kuweko. Na watu wanasemaga duniani wawili ni uongo. Hamna wawili duniani, ni mmoja tu. Tukimtafuta kama wewe hatutamuona tena. Kuna neema isiyokuwa ya kawaida mtu akijikubali yeye mwenyewe. Mungu akupe neema ya kujikubali wewe mwenyewe kwanza. Ili sisi tukukubali lazima ujikubali wewe. Ili sisi tukupende lazima ujipende wewe. Ili sisi tukuamini, jiamini wewe kwanza. Hivi wapendwa, tunaelewana vizuri? Kwa sababu tunakoelekea Mungu anataka kututumia nje ya mipaka ya kawaida. Mungu anataka kutufanya nini? Kututumia. Kama Mungu anataka kututumia, ni lazima tujipange kutumiwa na Bwana. Ni lazima tujiandae kutumiwa na Bwana. Nasema hivi, sikukuu ya uinjilisti hii sikukuu ina mafuta isiyokuwa ya kawaida, kwa sababu uamsho unapenya usiokuwa wa kawaida, neema inapenya isiyokuwa ya kawaida, na mafuta yanapenya yasiyokuwa ya kawaida. Yaani kama ulikuwa unaona kuna mchanga unadondoka juu ya bati, ulali, anza kulala. Acha stress. Wewe usio muoga. Neema ya Mungu inatosha kuliko chochote. Asikutishe mtu. Sema amen. Uwepo wa Mungu unakuwa juu yako kama kivuli kwa sababu umekubali kutumiwa na Bwana. Ndio maana ya Mariamu kupewa uwepo kama nini? Kama kivuli. Amekubali kufanya utumishi. Wewe unaambiwa zamu yako kufanya nini, unategea, unaingia mitini. Muda wote matangazo unatajwa wewe fulani. Haleluya. Kuna wakati tuelewe hatutakiwi kusukumwa. Hatutakiwi kuendeshwa endeshwa. Umepewa jukumu kanisani, fanya kama sehemu ya wito wako. Alafu tuwaambie ukweli, Mungu anahesabu siku baada ya mtu kuanza kumtumikia Mungu. Yaani siku katika ulimwengu wa roho kwenye ufalme, kingdom. Anasema kila mtu atakapoingia mbinguni kazi itapimwa. Kuna watu mbinguni watakalia mikeka. Wewe hujafanya kazi unataka ukalie kiti cha nini? Yaani unaingia mbinguni unakutana na jiwe, usitulaumu. Kaa hapa. Kwa sababu kinachokuingiza mbinguni ni utakatifu. Si ndio? Si ni utakatifu?
Nakwambia ukweli, kitakachokupa heshima mbinguni ni kazi, sio utakatifu. Utakatifu hampi mtu heshima, unampa kibali cha kufanyaje? Kwa ukiona umepewa kisiki ukalia, hata kama umeingia usitulaumu. Nakwambia ukweli kwa sababu sema kila kazi itafanya itapimwa. Wapendwa, ukiwa kanisani wewe sio mtu wa kukaa, ni kazi kwenda mbele. Tunaelewa watoto wa Bwana? Tunaelewana vizuri? Yaani unajua ifike wakati mamangu, tusiwe na watu wa kufuata mkumbo, tuwe na watu wa kazi. Amen. Tukikubali kutumiwa, Mungu atatutumia.
Amen.
Mungu atatumia kwa viwango vya juu. Injili za mtaani, ifika wakati kila mtaa unatujua sisi ni watoto wa mahali hapa. Tunawasha mziki jua kali pale njia panda, tunapiga injili, tunaenda njia panda ya Gongo la Mboto, tunapiga injili mpaka Buza huko. Kuna mambo ya Mungu huwezi kufanya kama una akili timamu, lazima ujifiatue kidogo. Lazima dishi unalichezesha kwanza. Sema amina. Unajua kuna mtu yuko hapa amekaa, lakini akiambiwa ashike maiki mtaani kuhubiri au aseme habari njema za Yesu hawezi. Anaona aibu. Si ndio? Sasa kama una akili timamu ndio maana unaona aibu. Jichetue. Mungu anataka watu wanaojichetua kwa ajili yake. Sema amen. Sema amen.
Amen.
Ndio uwepo utakuwa juu yako kama kivuli. Na nikwambie kitu, ukikubali kutumiwa na Mungu, umekubali generation yako itembee na mafuta. Umekubali watoto wako watembee na neema.
Yes.
Umekubali uzao utembee na uwepo wa Bwana kila wakati.
Amen.
Mama mmoja nilimkuta pale Arusha, sehemu moja panaitwa Mianzini. Injili inahubiriwa, yeye amekaa pembeni kwenye mti. Nikamwambia mbona ushiki maiki, shika maiki. Anaambia wanaonidai wako hapa. Amen. Anaogopa kusema haleluya. Kuna watu wanamtrack mpaka polisi. Bwana asifiwe. Ifike wakati vitu ambavyo vinatukosesha ujasiri, Mungu aviondoe. Ujasiri uongezeke usiokuwa kawaida. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kwenye mchakato kunakuwa kuna vita. Hapa tunaenda kujifunza kitu kinaitwa vita ya mchakato. Vita. Tunapokubali kuingia kwenye mchakato, kuingizwa na Mungu kwenye mchakato, war zinaanza, battle. Vita zinaanza. Amen. Mitikisiko inaanza. Sema amen. Wangapi wanapenda vita? Upendi vita utakuwaje mshindi? Hivyo unataka tukwambie umeshinda afu hujaingia kwenye game? Bwana asifiwe. Niwaulize swali. Hivi timu gani, mimi sinaga timu. Timu gani walizuia kufanya mazoezi kagoma kucheza? Timu gani? Ni Yanga Simba? Mbona nasikia Yanga Simba? Unajua kuna watu wanajifanya wako kiroho hapa. Ni wa mashabiki wazuri. Ni Simba. Simba. Simba ilikataa kucheza baada ya kuzuiliwa kufanya mazoezi. Kuna ushindi wote ulitangazwa. Kwa sababu gani? Mechi haikuchezwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nakwambia hivi, penda maisha ya vita. Utaitwa shujaa kila siku. Penda maisha ya bato, mitikiso ya kutosha. Wewe unaishije mtaani hakuna hata mtu anayekuchukia? Unapendwa na majirani wote, una matatizo. Kazini hakuna mtu anayekuchukia. Yaani wewe hamna vita, nakwambia wanakuua sasa hivi. Maisha aliyoishi Yesu tangu anazaliwa ni vita. Kuchukiwa, kukataliwa. Wapendwa wa Bwana, tunauawa usiku kucha lakini hatufi. Tukubali kushindana, Bwana atatupa ushindi. Sema amen. Sasa watu hawataki vita, wanapenda maisha rahisi rahisi. Moja ya dalili ya kwamba unakaribia kuuliwa ni kupendwa na watu wote. Ukiona watu wote wanakupenda, sasa hivi wanakumaliza. Sema amen. Watu wakuu hawapendwi na kila mtu. Watu wenye vitu vya ajabu hawapendwi na kila mtu. Watu wenye nyota kubwa hawapendwi na kila mtu. Watu wenye upako hawapendwi na kila mtu.
Shosti, unajua mimi nakupenda wewe. Sema amen. Vita ya mchakato. Vita ya mchakato ya kwanza inakupotezea nguvu. Vita ya mchakato ya kwanza kitakachokupa ushindi ni nini? Nguvu. Amen. Matendo 1:8 anasema, tazama mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu nani? Roho Mtakatifu. Kinachompa mtu ushindi ni nini? Nguvu. Sema amen. Na nguvu hizi sio za ugali. Nazungumzia nguvu ya ndani. Amen. Haya maisha katika ulimwengu wa roho kuna vita kila dakika. Usikubali kuishi bila vita na usikubali kukosa nguvu. Ibada hii ikakupe nguvu katika ulimwengu wa roho. Ibada hii ikakupe nguvu katika ulimwengu wa roho. Ibada hii ikakupe nguvu katika jina la Yesu. Ufalme huu unatekwa na wenye nguvu. Mungu akupe nguvu wewe na uzao wako. Bila nguvu utoboi. Ni lazima tuwe na nguvu za rohoni za kutosha. Niwaambie ni ukweli. Ukiona mtu anafanikiwa, mtu yoyote ana nguvu ya rohoni inamfanikisha. Kama sio ya Mungu, basi mizimu ya kwao. Kitu ambacho mama yangu kinaharibu saikolojia za Wakristo wengi, anapoona mtu mwingine anafanikiwa na haji kanisani, hampendi Mungu. Ana nguvu nyingine tofauti na ya kwako. Sema amen. Sasa ili ukae kwenye mafanikio halisi, kubali ubebe nguvu ya Mungu. Ile nguvu ya Roho Mtakatifu itakupa ushindi kusiokuwa kawaida. Sema amen. Na nguvu ya Roho Mtakatifu inakuja kwa kuomba. Haleluya. Mimi umesikia nimesema kuomba, umeniangalia kama vile umebanwa na mlango. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu gani? Maombi ni sehemu ya vita. Watu wengi hawapendi maombi. Jizoeshe maombi, yatakupa nguvu. Alafu usiombe Kiswahili. Usipende kuomba nini? Kiswahili. Kuomba Kiswahili ni utoto. Kula masata rabakutaya repeketere bakata. Yaani usiombe Kiswahili. Sema amen. Wewe mwana maombi unanielewa, unanielewa vizuri. Haleluya. Kula masata pakota. Yaani mpaka watoto wenyewe nao wanaunga nyuma, raba baba. Wanafuata nyuma. Mimi na moto kila muda, oh Bwana. Bwana mimi nadaiwa wewe. Tembea na moto wa lugha ya Bwana. Anasema lugha ya rohoni, lugha ya siri. Hivyo anakuja mzungu hapa, wewe unaongea Kiswahili, kuna mahali mtapishana. Ndivyo ilivyo rohoni. Unaongea Kiswahili, kuna lugha yetu. Na kama uko hapa kuna mtu unaombaga Kiswahili, uombagi katika lugha hii. Leo Mungu anakupa hizo nguvu za kuomba. Utaanza kuomba. Kuna tunamimina risasi kutarababa kusataba yake pokotata pakatete. Unatema risasi za kutosha. Watu watakuona kama umelewa, lakini ndio lugha yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi natamani watu wataendesha magari huku wananena kwa lugha. Mimi natamani wamama watapika ugali huku wananena kwa lugha. Mimi natamani wafanyabiashara watafanya biashara huku wananena kwa lugha. Watoto watasoma shuleni huku wananena kwa lugha. Tutaimba huku tunanena kwa lugha. Tutahubiri huku tunanena kwa lugha. Tutatafakari huku tunanena kwa lugha. Zekete poko taraba. Sema ila. Unanielewa? Mwambie jirani yako usiombe Kiswahili bwana. Mwambie usiombe Kiswahili. Mwambie acha ushamba wewe. Unaombaje Kiswahili? Mwambie usoni, usione aibu, mimi sio nimekuruhusu. Akikupiga niambie. Mwambie usiombe Kiswahili. Acha ushamba. Sema amen. Vita ya pili kwenye nguvu hapa ni Matendo 1:8. Vita ya pili ni Hosea 4:6. Ni vita ya ufahamu. Shetani hawezi kukubali mtu awe na ufahamu. Amen. Awe na nini? Na ufahamu. Ufahamu ni mtaji. Hosea hiyo. Hosea ngapi nimesema? 4:6.
Ufahamu. Niangalie usoni. Ufahamu ni mtaji. Amen. Na ukiwa na ufahamu utakuwa na watu wa maana. Amen. Ukiwa na ufahamu utahitajika mahali pa heshima. Ukiwa na ufahamu watu wengi watakuheshimu. Amen. Alafu kitu kikubwa lazima tuelewe, neno la Mungu linasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa. Ngoja nisikilize. Sema ehe. Kwa nini wanasema wanaangamizwa? Ni kwa sababu this is battle. Ni vita. Nikisema wanaangamizwa maana yake wako vita. Wanaangamizwa kwa kukosa. Turudie tena. Wanaangamizwa kwa kukosa maana yake maarifa ni silaha. Sema amen. Kuna watu ukisoma neno walitafutwa kwa sababu wana akili, sio wana umri. Tutafutie watu wenye nini? Unajua hata kama una kijana wa kiume anataka kwenda kuoa, akishafika ukweni, akiongea dakika 15, akishaondoka, wale wazazi wa binti wanajikusanya, wanasema tumepata mkwe, lakini dishi lake aliso. Mkwe tunaye, wajukuu tutapata, lakini dishi hatuna. Kwa nini? Ameongea dakika 15 ni pumba tu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kuna vitu hauhitaji maombi, unahitaji akili ili utoke hapo. Kwenye ibada hii Bwana anaongeza ufahamu kwa ajili yako. Bwana anaongeza maarifa kwa ajili yako. Bwana anaongeza viwango vya akili kwa ajili yako. Mwangalie jina lako usoni. Usimuone aibu. Unajua tunatakiwa tuwe marafiki. Mwambie dishi liko sawa. Dishi likiumba, unajua mamangu, mama yetu hapa anaweza akajitambulisha. Unajua mama, unaweza ukawa na binti ukasema jamani, yule binti yangu mtaani hapa. Sawa? Yule binti yangu. Lakini kama dishi linayumba, dharau na heshima inapungua kwake. Kwa sababu amejitambulisha wewe ni binti. Mnanielewa vijana? Mzazi akijitambulisha huyu ni mwanangu, ongeza akili kichwani. Utaaibisha wazazi. Utaaibisha kanisa. Watu wanajua wewe unaabudu hapa, afu dishi linacheza muda wote. Na ishara ya kwamba ukitaka kujijua dishi linayumba, huna kazi. Ukiona huna kazi ya kufanya ya kukuingizia kipato, dishi linayumba. Kwa nini? Bando uweki kwenye simu. Uweki bando? Vocha. Mimi nimewahi kuanza kuuza mtumba wa 10,000. Nimetoka kuchukua pensi za bukubuku pale Ilala, nimeanza kuuza 3,000 3,000. Nikapata faida, narudi tena nachukua mzigo. Ilikuwa mwaka 2019 nafikiri. Haleluya. Nikasema Mungu nataka nifundishe vitu ambavyo nimevifanya. Nikachukua 10,000 nikafuata pensi za bukubuku. Yaani eti mtu unakuja madhabahuni hapa huna kazi, we dishi aliko sawa. Na upigi makofi kwa sababu umechukia. Sema amen. Chukua 50,000 yako. Umekula 10,000 10,000 ngapi? Jiulize. Si nyingi. Chukua, fuata mzigo. Tatizo ni aibu. Ukijiangalia sura yako unasema mimi niuze maji, mimi niuze ndizi. Una akili kweli? Hakuna kitu kilianza juu. Anza chini. Mungu asema nitabariki kazi ya mikono. Unataka kubarikiwa mapambio? Mungu abariki mapambio. Mungu abariki maombi, anabariki kazi. Ndio maana Wakristo sasa hivi anaomba sana, akitoka hapo unajelo hapo. Sema haya ya. Sema haya ya. Upungufu wa maarifa umepungua. Yaani ukara baba baba baba, ukitoka hapo na mama fulani utakuwa na buku. Dishi aliko sawa. Moja ya sehemu ya dishi kukaa sawa ni kuchakalika. Beba ndizi zako pale Mabibo, ukienda na 20,000 unapata ndizi kadhaa. Unabeba ndizi zako.
Pita mama fulani, ndizi ni shilingi kadhaa, ananunua. Anza na wapendwa wenzako kanisani. Na wapendwa, kama uko kanisani hapa, ungisha mwenzio. Na kama una duka uko hapa, kuna watu wanakuja kufuata vitu unawapa bure, kama watakuua hao. Yaani wewe una duka lako, mtu anakuja, nipe sukari, huyu mpendwa mpeni. Anakuua huyo. Usitoe vitu bure kwa mpendwa wako ukasema mpendwa. Kanuni ya uchumi inakataa. Hesabu, asante sana brother. Hesabu hazikubali. Amekuja mama fulani, wewe tunaimba naye kwa mpeni kilo moja. Baadaye ukifirisika kwenye maombi hayupo na wewe kuomba uchumi unyanyuke. Sema amina. Tuanze na tukubali kuongeza ufahamu katika uchumi ili Bwana atumilikishe, tuhubiri injili kwa uwezo tulionao. Sema amen. Kama una furaha sema amen. Unajua wangapi na wakwaza? Wangapi wanafurahi? Niko hapa siko kukutia moyo, niko kukuongezea speed. Yaani neno la Mungu kazi yake. Yaani sikiliza, ukiona mtu anahubiri neno la Mungu anasoma maandiko tu, hazungumzii maisha yako, huyo ni tapeli. Haleluya. Ni nini? Wewe unanisomeaje neno unifundishi? Unanisomea neno unifundishi natokaje kwenye uchumi wangu? Unifundishi naombaje? Haleluya. Tunatakiwa tuelezane maisha yetu tunayoishi. Kila mtu unaeleza mambo ya mbinguni. Mbinguni unaishi mbinguni. Sema amen. Ifike wakati kama kuna elimu za mikopo zinatolewa. Kama kuna elimu za uchumi zinatolewa, ndio kanisa. Sema amen. Ufahamu ni mtaji. Na dalili nyingine nimesema ya kwanza, ukitaka kujua mtu hana ufahamu, hana nini? Kazi. Dalili namba 2, anavaa ovyo. Mtu ambaye hana ufahamu anavaa ovyo. Nimemwona Mheshimiwa Edwin anajiangalia hapa. Pigie makofi tafadhali. Haleluya. Yaani vaa ya mtu inatambulisha dishi lake. Ukimwangalia unajua hapa dishi aliso. Kuna wakati una force kupata marafiki. Hawaji, unavaaje? Ili mimi niwe rafiki yako unavaa nini? Sema amen. Sema amen. Vaa ya mtu inatambulisha kiwango, capacity ya akili. Inakuonyesha kwamba huyu mtu ana akili alivyovaa hivi. Sema amen. Niliwaambia siku moja nafundisha kwenye conference ya vijana. Nikawaambia asiwepo kijana hapa anaenda kanisani kama anaenda shule, anachomekea t-shirt na sketi. Vijana, kaambia usichomekee t-shirt na sketi, yani vaa gauni kali. Sikiza nikwambie, Yusufu anatoka gerezani, jambo la kwanza mnyoeni huyu. Mnanielewa hapo? Yaani mfalme akaona huyu kichwa chake vipi? Huyu jamaa vipi? Mnyoeni kwanza. Kwa nini? Aligundulika ana akili, mnyoeni. Kwa sababu ana akili, anyoe. Kwa sababu ana akili, mbadilishieni nini? Kwa sababu mimi Bwana amenibariki, nakusanya mtaji. Ununui nguo, unakusanya nini? Mtaji. Namba 3, ukiona mtu hana, ukitaka kujua mtu hana ufahamu, hali vizuri, anakula ovyo. Moja ya jambo ambalo hutakiwi kuwa na ubaili nao, hakikisha unapata nguo, vaa. Mtu mwenye ufahamu ni mtu mtanashati, ni mtu ambaye anavaa kwa kupangilia. Sio na bibi yangu yuko hapa ametulia.
Amen.
Tunaona kwanza amekula tinted, ana tinted kali. Iko hapa.
Safi kabisa.
Shingoni pametulia. Lakini kuna kijana hapa miaka 20 na ngapi hana chochote shingoni, una cheni, una nini? Wewe mshamba wewe, mwambie jirani yako wewe mshamba. Hali ya bibi yuko hapa. Amekula kitu kwenye masikio. Amekula mawani. Sema haya, yampigie Bwana makofi kama uko hapa. Ongeza makofi kwa Bwana. Ufahamu? Amen. Kwa neema hii ni lazima tuelewe. Kwa nini nasema hivi? Mataifa hawana macho ya rohoni. Watu wa dunia hawana macho. Wao wana macho.
Sisi wa kanisani, wa madhabahuni tunaonana wapi? Sasa wale hawaoni, tumtoe Mungu wa rohoni kwa sababu wao wanaona nje. Tumtoe ndani, tumlete nje waone. Wakiwa wanasuka nywele za 35,000 za 70,000 na sisi tunasuka hapo hapo. Unajua kuna mtu yuko kanisani akiingia kwenye mgahawa anachungulia kwa nani anaona. Yaani anaingia kwenye mgahawa ugali na mboga 700 au buku. Kabla hajaingia anachungulia, hivi kuna mpendo yoyote hapo? Huyu mtu umekaa naye kwenye unga unga pale, mnakula ugali wa kugongea, alafu unamwambia twende kanisani kwetu ukamuone utukufu wa Bwana. Utukufu wa Bwana tunakula wote kwenye benchi hapa. Bwana asifiwe. Haleluya. Yako mlete nje aonekane. Toa upako ulioko ndani ulete nje uonekane. Toa mafuta yaliyoko ndani yalete nje yaonekane. Toa neema iliyoko ndani ilete nje watu waione. Hizo nguvu za maombi zitoe ndani zilete nje tuzione. Hiyo neema ulionayo sema ayaya. Haleluya. Siku moja nilikuwa nafundisha kongamano la wanaume hapo Ukonga. Amen. Mwanaume mmoja akanifuata. Akaniambia kuanzia leo natubu. Haleluya. Nikawaambia wanaume, we baba miezi mitatu watoi watoto out. Nilikuwa naongea siri za nini? Za wababa. Pale Ukonga. Akasema miezi mitatu hutoi familia yako out. Wakashangaa shangaa wakatembee, waone beach kidogo, wale mabaga, wale mapiza. Nikamwambia wewe baba una matatizo. Baba yule akaja mbele akasema niongoze sala ya toba. Yaani mke wake alikuwa anamwambia baba tutoe out. Tutoe out, anasema hayo mambo sio ya rohoni. Mimi ni mtu wa rohoni. Haleluya. Baba twende beach kidogo tukafurahi, tu tukashangae mbuga za wanyama. Hata kama sio mbuga za wanyama, basi nende kwenye kefu nzuri napika chakula, mnashangaa shangaa kidogo pale. Haleluya. Anasema hayo mambo Bwana hapendi. Mimi ni mtu wa rohoni. Sihitaji mambo ya mwili. Nikamueleza. Haleluya. Akaja hapa nilimuongoza sala ya toba mwenyewe. Na kama uko hapa baba wa namna hiyo, katika jina la Yesu upone. Toa out watoto wako. Mwambie wanangu twendeni tukatembee. Mke wangu twende. Chagua unachokula. Chagua unachotaka, nataka pizza, nataka nini? Anachagua pale. Hayo sio mambo ya rohoni. Hii dunia tunaishi ni ya kwetu, lazima tuitawale sisi. Kama vyakula vya heshima tule sisi wenyewe. Kuna watu mbinguni wataanza kutusumbua. Na kama hapa ni msumbufu, kama kuna vitu uvipati hapa duniani, mbinguni utakuwa msumbufu. Utaanza kutusumbua. Unamwona Edwin amekaa hapo, unauliza hivi huku nyama choma hamna? Yaani ambia vipi huku mambo hayo hamna? Anaambia Edwin, ningejua ningekula kule kule. Bwana asifiwe. Sema amen. Punga mkono kama unanielewa. Sema amen. Ufahamu. Anza biashara taratibu. Huna kazi, una mtaji mdogo, anza. Una 20,000 bonge la mtaji, anza. We ni binti, usijiangalie mabinti, punga mkono juu. Useme, yani usiseme wewe ni sisadu, hamna usisadu. Yaani hakuna usisadu kama una hela. Hakuna usisadu kama una nini? Una hela. Unajua kwa nini nasema hela ya muhimu? Unajua kwa nini? Yesu wakati amedaiwa ushuru akamwambia Petro, nenda bwana, utakutana na samaki. Utachukua kwenye kinywa chake, utakutana na nini? Hela inahitajika. Sema amen. Kwa hiyo sasa inakujaje? Lazima mazingira ya mchakato. Hapa nazungumzia nini? Mchakato. Binti, chukua 20,000 yako, nenda Ilala pale. Chukua nguo kadhaa kadhaa. Kuna nguo mpaka za 200 pale. Unanielewa? Unanunua nguo zako pale. Unazipasi, alafu unachukua spray ambayo utaiamua iwe spray ya hizo nguo zako. Kuna vidonge na vifahamu.
Unaviweka kwenye maji, unafulia, ule mtumba unatoka. Nanielewa vizuri? Unashika nguo zako, pendeza, piga magoti, mshukuru Mungu, nenda kafanya biashara. Tunaelewana vizuri? Ili usije ukatulaumu. Kuna watu humu wako kanisani wanaweweseka usiku, hawana hela. Sikiliza, ukiwa na hela kuna mapepo hayakuingii. Yaani unajua kuna mapepo yanatafuta maskini. Kwa sababu mtu kama ukiwa huna mahitaji, kinachofuata ni nini? Manunguniko. Yaani maombi yako yatakuwa ya nini? Na lawama tu. Unajua Bwana, mimi usiponibariki nitajiwaisha mbinguni na kunywa sumu. Unamtishia Mungu wewe? Hatuhitaji kulaumiana. Usimlaumu mtu my brother, usimlaumu mtu my sister. Tambua kuinuliwa kwako ni maamuzi tu. Huwa nawaambia Wakristo kuna mambo hayahitaji tukuombee, anza kuamua. Unajua kuna mama mmoja nikiwa niko kwa nakumbuka niko Kilimanjaro. Wamama nikamwambia wamama kaeni kushoto, wa baba kulia, ili ninaanza kuongea huku nafuata huku. Amejaa pale. Mama mmoja akanifuata, kichwa kinaumaga sana. Nikamwambia kwa siku unakunywa maji mara ngapi? Roho Mtakatifu akaniambia hanywi maji huyu. Yaani mimi nishamwambia Mungu sitaki kumuombea mtu mwenye tatizo la kimwili nijue ana tatizo la kiroho. Yaani kuna wakati tunateseka baada mwana maombi. Yaani usiteseke kuomba, kuna mtu hana akili tu. Yaani sio kwamba amerogwa, ana mapepo, akili hamna. Kichwa kinauma kila siku unasema wamekuroga, sio unakunywa maji. Kuna mtu hapa tangu asubuhi hajanywa maji hata. Jiulize, hujanywa hata glasi moja. Kichwa kikuuma unasema nguvu za giza. Shetani anasingiziwa sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mtu anasema anaharisha kila siku, anaharisha, anakula hiki, anakula hiki, anachanganya, anatengeneza bomu mwenyewe, linalipuka tumboni, anaharisha, anasema shetani. Sema haya ya. Sema amen. Unapotengeneza chakula kwa mpangilio unalinda afya. Sasa kikilipuka bomu tunaanza kusema roho za visasi. Watoto wangu tuamke kuomba. Roho za visasi ni shida, vyakula vimewekwa vya ovyo. Kuna mtu anakula vipolo, tumbo likiuma anapiga simu kwa pasta, anasema mchungaji, nimevamiwa. Mungu atupe akili katika jina la Yesu. Mungu atupe akili katika jina la Yesu. Sema amen. Nawaambia ufahamu ni mtaji. Nasema watu wangu wanaangamizwa kukosa maarifa. Mungu akitupa neema siku nyingine kuwa hapa, kuna vitu vingi tutajifunza. Sema amen. Lazima ufahamu. Mpendwa mmoja nilimkuta yuko Mbezi pale garage, fundi anamwambia bwana, gari hii ina tatizo la breki. Akasema na Bwana wa majeshi. Na Bwana wa majeshi. Anamwambia nipe hela tutengeneze gari, ina shida ya breki. Hapo anaelekea Iringa. Sema yupo Bwana atendaye makubwa, hakuna Bwana kama yeye. Nikasema mwacheni aende. Mpaka leo gari iko nyumbani kwake, iko juu ya mawe. Yupo. Alikuwa na Bwana, hakuwa na nini? Sema amen. Sema amen. Wangapi hapa wanatamani kumiliki magari? Simama juu. Haleluya. Wenye leseni mikono juu. Wenye leseni nyanyua mikono juu. Kamera naomba angalia watu ambao hawajanyosha mikono. Yaani tuna watu wengi wanataka kumiliki magari, lakini wenye leseni tunao wale. Hawa ambao wanataka kumiliki magari hawana leseni, wana Mungu, wana Roho Mtakatifu na wana mipango, ila hawana akili. Pigie Bwana makofi kama unanielewa. Sema haya ya.
Yaani mipango anayo, nguvu ya Mungu anayo, Roho Mtakatifu anaye, lakini akili, Bwana awape akili katika jina la Yesu. Sema amen. Kama naongea kitu mpe Bwana makofi tafadhali. Sota badekate. Ongeza asante sana baba. Asante, asante. Glory to Jesus. Huu ni upako mwingine. Glory to Jesus. Thank you Jesus. God bless you. Mpigie Bwana tu makofi hapo ulipo. Asante sana baba. Asante sana. Ongeza makofi kwa Bwana. Ongeza makofi kwa Bwana. Ongeza makofi kwa Bwana. Ongeza tena makofi kwa Bwana. Ongeza tena makofi kwa Bwana. Ongeza, thank you Jesus. God bless you. Ongeza tena makofi. Ongeza tena makofi. Ongeza, asante sana. Mungu akubariki. Ongeza tena makofi kwa Bwana. Hallelujah. Ongeza tena makofi kwa Jehova. Ongeza tena makofi. God bless you. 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 Glory to Jesus. Clap your hands to Jesus. Clap your hands for Jesus. Clap your hands. Clap your hands. Clap your hands. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Ongeza makofi kwa Bwana. Wanaotaka kumiliki nyumba nzuri na kali, simama juu. Simama juu. Simama juu, unahitaji kumiliki nyumba nzuri, kali. Mbona mmegairi wapendwa? Sema amen. Simama juu, unahitaji kumiliki nyumba. Huku wote mna nyumba. Wote nyumba kali. Naomba simama juu basi. Unahitaji simama madam. Unajua mmeshtukia dili. Sema amen. Haya, wenye ramani katika Bwana. Wenye ramani mikono juu. Unajua usiseme uongo kwa sababu unaogopa kuchekwa. Yaani wapo kidanganya ni dhambi kama kawaida. Una ramani ya nyumba yako, huwa unaiombea. Unasema Bwana, hii ramani nyumba yangu hii hapa. Naziona nyumba za wapangaji hizi hapa. Hata kama umejenga, tengeneza ramani ya magorofa yako kabla hayajaanza kujengwa. Ufalme wa Mungu unakuwa umesharuhusu katika ulimwengu wa roho. Ufalme wa rohoni unakuwa umeshapitisha katika ulimwengu wa roho. Unaomba ukiwa umeshika ramani mkononi, mbingu zinasema yule akili anazo. Nyosha mkono, una ramani ya nyumba yako. Hawa ambao hawajanyosha mikono, hawa hapa wana Roho Mtakatifu, wana nguvu za Mungu, wameokoka na ni watakatifu, ila madishi yanayumba, hawana akili. Sema amen. Mungu akupe mchakato wa kiakili ukamiliki na kutawala. Simama juu, simama juu, simama juu. Ukamiliki na kutawala, ukamiliki na kutawala, ukamiliki na kutawala, ukamiliki na kutawala. Sema amen. Simama juu wote. Simama juu. Simama juu. Vita ya mchakato inahitaji nguvu pamoja na nini? Na ufahamu. Jambo la tatu, unahitaji neema ya Mungu. Wakati Paulo na Sila wako gerezani, walichokihitaji ni neema. Ndio maana Biblia inasema walikuweko watu wakiwaombea neema. Unaweza ukawa na kila kitu, Mungu akupe neema. Neema inakufanya uwe tofauti. Kilichowatoa wale gerezani ni neema. Silaha ya kushinda ni kuwa na neema ya Mungu. Neema ni kufanya vitu tofauti na wengine. Sikiliza, kama kuna watu walisapotiwa, walipewa mitaji na ndugu yao wakatoka kimaisha, inawezekana sisi tukatoka hata kama hatujapewa mitaji. Mungu akatutoa hivyo hivyo kwa sababu ya neema. Kuna mtu anajilaumu anasema, mimi ndugu zangu hawakunisomesha. Wapendwa, neema ni zaidi ya elimu. Mafanikio sio elimu. Mafanikio ni grace of God. Umenielewa mada? Ukiwa na neema ya Mungu, hata kama kuna mahali ndugu zako hawajawahi kuingia, wewe unaweza ukaingia.
Ibada hii, wakati ninajiandaa kwa ajili ya ibada hii, nina vitu hapa vingi, lakini tutaendelea siku nyingine Mungu akitupa neema. Haleluya. Mungu akaniambia naingiza majina ya watu kwenye nafasi. Naingiza. Nikajiuliza nini maana yake? Haleluya. Naingiza majina ya watu kwenye nini? Kwenye position. Inawezekana jina lako kuingia kwenye nafasi is possible. Kwa sababu gani? Jina lako likiingia kwenye nafasi fulani kwenye serikali, nafasi fulani kwenye uchumi, watoto wako wanaofuata wanafuata mstari huo huo. Wakati naambiwa naweka majina kwenye nafasi, nikaeleweshwa hivi, majina ya watu yanatakiwa kupewa nafasi, sio kwa sababu ya ngazi za elimu, sio kwa sababu ya ngazi za umri, ni kwa sababu ya neema yangu nitawapa watu nafasi. Kwa neema yangu nitawapa watu nafasi. Oh my God. God told me. Mungu akaniambia kwa namna gani? Akanipa neno la Mungu, nyenyekeeni chini ya mkono wa Bwana ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake. Unapoambiwa kitu na Mungu, uliza maswali. Nikamuuliza Mungu, unawekaje majina ya watu kwenye nafasi? Akasema kuna watu nawajua wana kila kitu, wamekosa unyenyekevu. Anasema nyenyekeeni. Maana yake kumbe unaweza ukawa na akili, unaweza ukawa na ufahamu, unaweza ukawa na nguvu za Mungu, ukikosa unyenyekevu imekula. Wanainuka wanyenyekevu kwenye ibada hii, ambao upako wenye spidi ya ajabu utakuwa upande wao. Natamka kama mpako wa mafuta wa Bwana. Hapa tena nimebadilika tena, sio binadamu tena. Natamka katika jina la Yesu Kristo, upako wenye spidi ya hali ya juu ndio unaenda kufuatana na maisha yako. Mungu anaenda kukupa utiifu usio wa kawaida, neema isiyokuwa ya kawaida, kibali kisichokuwa cha kawaida, upendeleo usiokuwa wa kawaida. Hii ibada ni ya kuinuliwa kwako, ni ya jina lako kupelekwa kwenye nafasi. Kama ulitumiwa na Mungu viwango fulani, Bwana anakupandisha viwango. Usilizike, mshike mkono jirani yako. Sogea hatua kadhaa hapa. Sogea hatua kadhaa, piga tu hatua hata mbili. Sogea kidogo. Asante. Haleluya. Wewe ambaye unasema mimi ndani yangu natamani Mungu anipe spidi zaidi, jina langu liingie mahali ambako halijawahi kuingia. Mungu aliingize jina langu kwenye nafasi. Inawezekana. Sogea hapa niombe na wewe. Sogea hapa niombe na wewe.
Asante Bwana.
Losadabadu. Jakapakato yatebeke. Lola kabadaba lekatu sadabaya.
Ndiyo Bwana, Bwana.
Lusatapakate.
Peke yako.
Ikapakato kakaya.
Hivyo
Zatokotaraba sotapaya.
wewe peke yako.
Lusakaterebe. Mathayo 23 mstari wa 12. Soma. Glory to Jesus. Standard. Viwango. Mungu anatupitisha viwango. Alafu mimi sipendi kuwekea watu mikono. Amen.
Mathayo 23.
Ukiona mtu anakuwekea mikono na kukunja mpaka shingo inauma hivi, huyo tapeli. Haleluya.
Amen.
Yaani unaniombea au unanionea? Eti dada, yani shingo inauma hivi hapa, huyu ni tapeli huyu. Haleluya. Uwepo wa Mungu ni kama hewa, yani hapo hivi uko hapo.
Yes.
Haleluya.
Ndio.
Niliangalia video moja Kongo, jamaa anapiga maupala ya watu. Sasa nikasema kile kibao mtu asianguke kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani usiwe na wasiwasi hata kama sijakugusa. Uwepo wa Mungu uko hapa.
Amen.
Yaani uwepo wa Mungu uko hapa. Kama unaamini sema amen.
Amen.
Uwepo wa Mungu uko hapa.
Ndio. Yes.
Soma mtumishi wa Bwana.
23 ngapi?
23 mstari wa 12.
Mathayo 23 mstari wa 12.
Anasema nini?
Imeandikwa, na yeyote atakayejikweza atadhiriwa, Na yeyote atakayejidhiri atakwezwa.
Ndio. Ataziliwa. Sema amen.
Amen.
Lakini pia yote tuliyoyapokea natamani yasiishie kwenye mdomo na kichwa, yaishi kwenye moyo wako.
Amen. Amen.
Kama una vijana wako nyumbani, waanze kuingia kwenye mchakato.
Amen.
Mungu atapitisha hii nguvu ya madhabahu. Na niwaambie ukweli, tangu nimeingia kwenye madhabahu hii ina nguvu isiyo ya kawaida.
Amen. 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 Amen.
Ile nguvu ya madhabahu inataka watu wenye michakato.
Ndio.
Kama kuna wanajeshi hapo, jeshini upewi lift ukiwa umesimama.
Kabisa.
Yaani jeshini, ngoja nikupe mfano. Hapa niko kazini. Haleluya. Yaani jeshini, yaani unaonyesha ushirikiano, unaenda wapi?
Amen. Amen.
Ukisimama hivi kwa unaonyesha wewe hutaki kwenda. Ndio ilivyo katika roho. Lazima uonyeshe unataka uchumi, anza kutokulala. Tunaelewana vizuri?
Amen.
Anza kuonyesha mchakato. Wanafanya vile ili waonyeshe mtu kweli anataka kusafiri. Wanataka uanze kutroti huku unaendelea kuomba lift. Sema amen.
Amen.
Weka moyo wako, mkono kwenye moyo wako hapo. Kuna mtu nimeona ameweka mkono upande wa kulia. Moyo uko wapi? Weka kwenye moyo, sio kwenye kifua. Sema amen. Moyo uko upande wa kushoto, si ndio? Hapa katikati unarudi kama unakuja katikati. Kuna mtu ukimuuliza moyo wako uko wapi? Anashika tumbo. Sema amen. Funika macho yako. Wakati huu Mungu, niko hapa kama mjoli wako, kwa mafuta ulionipaka, kwa neema na kibali, katika jina la Yesu. Sante kwa neema yako na kibali chako cha ajabu. Jehova, mchakato, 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 nguvu ya ufahamu, nguvu ya Mungu ikapite sasa. Napitisha nguvu ya Mungu hapo, sio kwa kawaida. Nguvu ya Mungu inapita sasa. Pita kwa upepo mkali, pita kwa upepo mkali. Yeyote anayevuta hewa ya mahali hapa anavuta nguvu ya Mungu, anavuta nguvu ya Mungu. Nguvu ya Mungu inapita, nguvu ya Mungu inapita. Funika macho yako. Nguvu ya Mungu inapita, nguvu ya Mungu, nguvu ya Mungu, nguvu ya Mungu inapita, nguvu ya Mungu inapita. Pita nguvu hapo, pita nguvu hapo, pita nguvu hapo. Unajazwa nguvu. Sema, ee Bwana Yesu, napokea nguvu. Ee Bwana Yesu, napokea nguvu. Ee Bwana Yesu, napokea nguvu. Nguvu ya Mungu, nguvu ya rohoni, nguvu ya akili, nguvu ya ufahamu, nguvu ya neema. Pray, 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 pray. Omba hizo nguvu sasa. Pray, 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 pray. Toa sauti my friend, toa sauti, toa sauti, toa sauti. Toa sauti. Ruka pakata paru. Lesheketetetetetetebu.
Jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika la Yesu, kwa damu ya Yesu, hizo nguvu, hizo nguvu, hizo nguvu, hizo nguvu, ndio kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, ndio, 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 kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu, hizo nguvu, hizo nguvu, hizo nguvu, pita tena, pita tena, katika jina la Yesu,
Yakapakatukatai. Lusakapakatai. Nguvu, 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 nguvu. Receive power, receive power, receive power, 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 power. Pray, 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 pray. Omba, omba kwa sauti. Rasadabatu hikaparaba.
katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, nguvu nyingi.
Roho wa Bwana, pokea sifa milele. Roho wa Bwana.
Bwana,
Miriam
pokea sifa milele.
Zedebelia. Sing again. Wamama, naomba mshike matumbo yenu. Tuimbe kwa sauti ya chini. Uwepo wa Mungu leo una connect neema kwenye uzao, generation. Iwe ni wajomba, iwe ni watoto, Iwe ni watoto wa baba mkubwa, iwe ni watoto wa kaka yako. Neema. Kama kuna mtoto amekuwa mwiba kwenu kwenye familia yako, Bwana anaweka neema ya kumfanya awe salama. Kama kuna watoto wametoka kwenye mfumo wa Mungu na hao watoto wanahusika kwenye damu yako, iwe ni watoto wa kaka yako, iwe ni watoto wako, kuingia ibada ni mpaka mshikane mashati. Neema ya Bwana iko hapa. Sifanyi kitu nje ya maelekezo. This is instruction from heaven. I have authority from heaven. I have instruction. Listen. Neema ya Mungu kwenye uzao wako mama, neema ya Mungu kwenye generation yako baba, inapita sasa. Napitisha huo moto, napitisha hizo nguvu kwenye uzao wako, kwenye uzao wako, kwenye wakati huo jitamkie maneno, naamini katika kunena. Sarabadaba. Kama kuna mtu mtaje jina hapo hapo, neema inamkamata, neema inamkamata, neema inamkamata, neema inamkamata. Kamata, kamata neema, kamata huu uzao, kamata hii familia, kamata hii neema, kamata huu uzao, kamata hii familia, kamata hii familia, kamata hii familia, kamata hii familia, kamata hii neema, kamata, kamata, shika, shika, mshike, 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 mshike. Maisha hazimkwake. Oh my God. Rosa kapara. Zika pokotuba. Leseperiama. Lasakato. Yakakakaka. Asadabadu sakate. Ikaparaba. Ikapokosara. Lasarabababu sika. Ikaparaba. Sakataya boto. Kalabakusatai. Ikaporobo sarababa. Esetepekete. Ikaparaba satapo. Akalabakosata. Omba mamangu, omba mamangu, omba babangu, omba babangu, omba babangu, omba babangu. Impartation, impartation. I speak to a generation. I speak to a generation. Turabasaka. Ikapa maisha zikuwa macho. Ukakalaba shete. Ika pray, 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 pray. Oh, there is something here. Something here. Something here to touch your life, to protect your life, to touch your life. Receive, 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 receive. Power. Receive, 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 receive. Pray, Baba. Amen, amen, amen. Usadaba, Rosaba. Okay, nguvu, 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 nguvu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunapokea nguvu tena, tunapokea nguvu tena, tunapokea nguvu tena, tunapokea nguvu tena. Sema yeye Bwana Yesu, napokea nguvu, napokea nguvu, nguvu za Roho Mtakatifu, nguvu za Roho Mtakatifu.
Nguvu za Roho Mtakatifu.
Nitakuruhusu kuomba. Yaani ninapokuambia kuna muda nitakuruhusu kuomba, anza kupray kwa nguvu. Okay? Are you ready?
Yes.
Naamini katika kuomba kusio kawaida.
Amen.
Amen. Nitakuruhusu kuomba, nitakwambia pray. Nikikuruhusu omba.
Yes.
Kama viwango vyako vya kunena kwa lugha ni vidogo, leo Mungu anakupa. Yaani hiyo ni offer kabisa.
Amen.
By grace, by power, by favor. Okay? Sema hii Bwana Yesu.
Eh, Bwana Yesu.
Nauliza nguvu.
Nauliza, nauliza, nauliza nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya Pentekoste, nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho
Nauliza nguvu. Nauliza nguvu. Nguvu ya Roho Mtakatifu. Nguvu ya Pentecost. Nguvu ya Roho Mtakatifu. Nguvu ya Roho Mtakatifu. Leo napokea. Leo napokea. Leo napokea. Napokea nguvu. Napokea nguvu. Haya, pray, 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 pray. Zakata, nena kwa lugha, kola basa. Kula makata basa. Sekete, nena kwa lugha. Lugha mpya inaingia. Lugha mpya inaingia. Utaratibu nikimaliza hapa naweza nikaukabidhi.
Unampa mchungaji.
Eh?
Unampa mchungaji.
Ah, sawa. Pray, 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 pray. Pray, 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 pray. Pray, pray, pray. Oh, kakakaka. Sakakaka. Hikakapokotu. Hakakakakakatu. Hakakaka. Hikakakatu. Hikaka. Kakarabasotete. Hikakokoko. Kifua cha maombi. Kifua cha maombi kinaingia. Kifua cha maombi kinaingia. Kifua cha maombi kinaingia. Capacity ya prayer. Capacity prayer.
Capacity prayer. Uwezo wa kuomba, uwezo wa kuomba, omba, omba tena. Uwezo wa kuomba, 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 uwezo. Tunaomba na tutaomba, tunaomba tena, tunaomba tena, tunaomba tena, tunaomba tena. Sakatarababa, ikapori basate, ikaparababa, sarimande. Unahitaji kipawa na karama, nyosha mkono wako juu. Neema ya vipawa na karama. Unatamani sehemu ya uzao wako awepo mtoto wa madhabahu. Mtoto wa madhabahu. Nyosha mkono juu. Mungu amenipa hiyo neema isiyokuwa ya kawaida. Namrudishia sifa na utukufu. Kuna watoto niliowatamkia tangu wakiwa wadogo, leo hii ni watu wazuri madhabahuni na wanaandaliwa kwenye mchakato. Neema inaingia kwenye uzao wako wa utumishi. Kuna uwezekano askofu akazaliwa kwenye familia yako. Inawezekano kuna manabii wakubwa, mitume. Mtoto wako anaweza akawa akakupa jina la uaskofu. Jina lenu likaingia kwenye system za manguli wa rohoni. Magiant katika roho wanatoka kwenye uzao wako. Wale waliozaliwa kwenye familia ya kitumishi, hao ni wakina nani? Sisi isiwezekane. Hii inawezekana. Sema Yesu, ninapokea uzao wangu, neema ya utumishi, neema ya kibali, neema ya madhabahu. Huu uzao wangu, huu uzao wangu, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Mimi na nyumba yangu tutaheshimu madhabahu. Mimi na nyumba yangu tutaheshimu kanisa. Mimi na madhabahu, mimi na nyumba yangu tutaheshimu mchungaji. Mimi na nyumba yangu tutamtunza mchungaji. Mimi na nyumba yangu tutamkumbuka mchungaji. Tutakumbuka madhabahu. Fedha zetu zitajenga kanisa. Fedha zetu zitahubiri Injili. Uchumi wetu utainua watu. Kanisa hili linajengwa na fedha za familia yangu. Kanisa hili linajengwa na fedha za familia yangu. Uzao wangu ukajenge kanisa lako, ukajenge kanisa lako. Vifaa vya muziki, system zote, mimi mwenyewe ninaweza kufanya kwa ajili yako. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema amen. Pigie Bwana makofi. Unatamani neema ya uinjilisti ndani yako, nyosha mkono juu wa kulia. Mafuta ya kiinjilisti ndani yako. Yaani Mungu akupe neema, ukiongea na mtu usitumie mwambie tapeli. Kuna mtu ni Mpentekoste mama, anakutana na tapeli mpaka anaenda kumpeleka kwa nyumba yake na inauzwa, hashtuki. Kwa sababu gani? Jamaa ana convincing power ya kipepo. Sasa tunahitaji mtu ni mtumishi lakini ana ushawishi katika Mungu. Kuna mtu lazima akuelewe, sio mpaka upate shida. Akikuona tu utisho unafanya akubali Yesu. Ndio kitu kinachoingia kwako sasa hivi. Yaani hutohubiri kwa kuteseka, unasoma maandiko mengi. Ukiuliza umeelewa nini, watu hawajaelewa. Mpokee Yesu, nitapokea kesho. Ngoja nijifikirie. Kwani utisho ni mdogo? Mungu anaweka utisho kwenye sura, macho yako yakitazamana na mtu anampa Yesu maisha. Wangapi wanafurahia hiyo neema kuingia kwenye maisha yako? Yaani hiyo ni grace sio ya kawaida. Yaani ni neema matapeli wanayo. Watu wa giza, nguvu za giza wanazo. Anaambia unapewa neema kwenye macho, unapewa neema kwenye ukitazamana na mtu, unamtapeli naye ajui. Sasa sisi wa Mungu, kwa nini tusipewe hiyo neema ya kuwafanya watu tukiwatazama wanakubali Yesu wetu, wanakubali Injili? Sema amen. Kuna watu washatapeliwa hapa wanajijua. Tapeli mishahara, tapeli simu. Mtu ametapeliwa mpaka gari. Kwani kakutana jitu lina mvuto wa shetani. Sasa lazima kwenye ibada hii awepo mtu mwenye mvuto wa kifalme ambaye vitu vitakuja kutokana na mvuto wake. Akiingia popote watu watampa fedha, watu watampa kazi. I speak as the servant of God. I speak as a servant of God. I have authority. I have power. By grace, by grace, by grace. Utiisho, utiisho ukaingia kwako, mvuto usiokuwa kawaida, watu wakavutiwe na wewe popote utakapokuona.
Watu wakavutiwe na sauti yako. Utakapoongea watu wajue kuna mtu ameongea. Ofisini kwako wakakuone wa tofauti. Paji la uso wako likavikwe tochi isiyokuwa ya kawaida. Utakapoangaliana na watu kwenye vikao wakakubali ushauri wako. Kama una ndugu zako hawakuiti kwenye vikao, hawakuiti kwenye familia, kwa sababu huna cha kuongea, lakini sasa hivi watakuita, watakutafuta. Kama unatafuta kazi na umesoma, una vyeti, Bwana anaenda kutambulisha jina lako. Utakapo apply popote, jina lako litakaposomwa, nafasi utaipata. Nimetamka ushindi kwako katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Pe Yesu makofi na utukufu wake.
Nakushukuru kwa kuwa mwema, kwa maana fadhili zako za milele. Ninakushukuru kwa kuwa mwema, we Bwana, fadhili zako za ninakushukuru kwa kuwa mwema, we Bwana, fadhili zako za milele. Ninakushukuru kwa kuwa mwema, we Bwana, fadhili zako za milele. Ninakushukuru kwa mwema, we Bwana, fadhili zako za milele.
Tumshangilie Mungu kwa makofi mengi